Mlima Kenya si mahali pa kuchezewa, ni mahali patakatifu. Endeleeni kucheka, lakini mahali patakatifu. Na nasema ni patakatifu sababu ukiangalia hata map ya Kenya utasoma uone kuna Lake Naivasha, Lake Elementaita, Nakuru, lakini hutaona zile lake tano ziko ndani ya Mount Kenya. Nataka kufafanua juu ya Mlima Kenya. Mlima Kenya si mahali pa kuchezewa, ni mahali patakatifu. Endeleeni kucheka, lakini mahali patakatifu. Na nasema ni patakatifu sababu ukiangalia hata map ya Kenya utasoma uone kuna Lake Naivasha, Lake Elementaita, Nakuru, lakini hutaona zile lake tano ziko ndani ya Mount Kenya. Ukiangalia katika Biblia utaona kuna mahali Ark of Covenant ilipotea mpaka saa iko Mount Kenya. Hebu Google uangalie mahali nini imeenda. Yes, niko nataka kumwambia speaker. So wakati unaona mtu anakuja anaketi State House, ana bajeti vile ataingia Mount Kenya, anaona mahali pale ni moto. Pale huwezi ukaingia hivi hivi. Yes, wakati rais mmoja alisema kwamba ukitaka kushinda Mount Kenya labda uhoge kila mtu, lakini ukitaka Nyanza unahoga mtu mmoja tu, wote wanakufuata. Lakini Mount Kenya lazima uhoge kila mtu. Saa hii hizo siku sita kutatumika karibu bilioni 1. Saa hii watu wa Nduthi wameanza kufurahia sababu asubuhi 1000 Nduthi inawekwa mafuta. So kule pesa tutamwagiwa na tutakula. Lakini after ikifika 2027 hatuko, lakini pesa tutakula. Hakuna mayai tutarusha sababu mayai ni pesa. Sisi hatuwezi kwenda kurusha mayai huko. Mawe hatuwezi tukarusha sababu sisi tunajua mawe ni ya kujenga. So hatuna mambo kama hayo. Sisi kuna mtu nimesikia hapa akisema sijui mlima uko hivi hivi. Wacha niwaambie, in Mount Kenya region tuko kabila nyingi. Tuko na kama county ya Kiambu, minority leader ni Mjaluo hadi ako Mount Kenya. Bendera ilipandishwa kule na Mkamba. Isiolo is inside Mount Kenya. Kule Laikipia ni wa Masai wako huko na ni Mount Kenya. Hata mchezaji alifunga bao kule nini ni wa Mount Kenya. Yes. So kwa hivyo wakati mnakuja kuongea Mount Kenya, tuongee kitu ambao mnajua. Unaona president anaipangia for 2 weeks. Hawa wengine anaenda vua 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 anawapata. Yes. So nishamalizia, asante sana.
Kwenda Ruto kwa milima ama kwenda Ruto Central ni kama Yesu kupanda milima ya Sinai, akaenda kuomba, akamwambia Mungu, nimekukaribia, nisaidie sasa, nimefika, wewe ndio umenituma. Kwa sababu kama si Wakikuyu wa milima Kenya, Ruto hangeona hiyo uongozi. Kama si Wakikuyu, Ruto hangeona hiyo uongozi wa Kenya. Hata Yesu angeshuka siku hiyo angeiona. Leo wanasema, wengine wanasema hapa ati baba ndio. Wacha niwaambie bwana. Wacha niwaambie, kama baba angekuwa yeye ndio kingmaker, angemake yeye mwenyewe angeshinda huko Ethiopia. Kumbe tunajua baba, tunajua anaangukanga, anatuambia yeye anapita, kumbe anaangukanga. Kama yeye ameanguka huko Ethiopia na sisi hatukukua, na wale wanapigia kura sisi. Kumbe baba anaangukanga kila siku. Maisha yake yote huwa anaanguka. Alafu anamwambia watu, anaambia Ruto atukule yeye ndio ata make 2027 akae naye karibu ndio ashinde kiti. Wacha nikwambie bwana, my friend.
Wacha Ruto nikwambie. Naambia Ruto kabisa kwanza. Kama baba amekuja pande yako, wewe ni mtu wa kuanguka 2027. Hata wacha milima, panda na magoti milima Kenya, wewe utaanguka tu. Na Wakikuyu si watu wa kwenda kubembeleza ati wabembeleza. Wale wabembelezi na sima bwana, wabembelezi na samaki. Wale wako na pesa, wale wako na shamba, wako na uchumi, wako na kila kitu. Wewe nenda huko na hiyo shilingi yako 5,000 5,000 uwape, hawatakusikiza. Wewe baki na hiyo pesa hapo State House, patia jamii nyingine. Wale hawatakusikiza. Peleka bonus ya miwa kule, ile balance ilibaki kule Mumias, lipa huko. Pelekea watu wenye wanahitaji pesa. Wale jamaa hawakuhitaji wala hawahitaji pesa yako. Na sisi pia tuko hapo, hatutakuhitaji wala hahitaji pesa yako. Sisi tunaweza baki hapa tuendeshe nchi iende 2027, tukumwage chini pamoja na baba, uende nyumbani na baba kabisa kabisa kabisa, uende nyumbani kabisa, usionekane tena. Asante sana. Nimeinuliwa. Naona wanataka.